Hivyo hivi vikundi tunavikuta vimewawanya kwa Sabbath School. Katika Sabbath School ilianza mwaka gani na lengo ya Sabbath School ni nini? Lengo ya Sabbath School ni kuwafikia wanajamii wote, yaani tunasema community outreach. Community outreach, Sabbath School, wakati uko peke yako unapenyeza ujumbe, unapeleka habari njema. Sabbath School, object of the Sabbath School ni moja ni gani? The Sabbath School has four specific objective. Start of the word. Moja ni ya kujifunza neno. Neno ni Biblia. Mimi sioni mwanafunzi anayekwenda shule bila kuwa na kitabu, yaani tunasema ile kitabu anasomea kinaitwa mna gani? Textbook ni Biblia, si ndio? Alafu notebook ni mahali unaandika, hiyo ni kitabu. Ku study the word. Tena summer school mahali tunapata fellowship. In fact, nimemiss kiongozi wa women ministry wiki mzima. Anapo smile na anapoongea na mimi, anapo ni advice, hivyo tunakutana leo tena tunatiana nguvu, si ndio kiongozi? Yeah, nakosa kiongozi wa makambi vile anaongea, vile ananieleza, toa pesa makambi. Nakosa wazee wangu, leo ndio tunafanya fellowship. Na katika fellowship tunashiriki chakula, fellowship lunch. Katika Sabbath School tunashiriki nini? Fellowship lunch. Hivyo wale wageni wetu wanapoalikwa wanaambiwa na head deacon au deaconesses ya kwamba karibu lunch, usiende. Na ikiwezekana wazee wetu, kiongozi wetu Mzee Njoroge anaweza kutuandikia kadi ya kukaribisha mgeni, invitation, special invitation. Mtu anaambiwa pale karibu la lunch, anasikia ako welcome, anakuwa warm welcome. Tunasikia? Alafu jambo lingine tunapata katika Sabbath School, community outreach. Community outreach kuwafikia majirani wetu wale watu nao surrounded, kwa sababu hii kanisa ni public. Hii ni public, ni kanisa la public na liko katika community ya Mwiteria. Hivyo watu wa community wa Mwiteria wanahitaji tuwapelekee masomo, wanahitaji tuwaalike, wanahitaji tuwatembelee. Au jambo lingine la nne, World Mission Emphasis. Tunasoma somo la Insambani. Kama tunaweza kuandika, kama tungekuwa na karani wa kanisa, andike vile tulihubiriwa siku ya Women Ministry Sabato iliyopita. Aliyekuwa anahubiri ni Madam so and so. Tulihubiriwa hivi na hivi na alituelekeza hivi na hivi. Tunaruhusa hewani, inaenda katika dunia yote, na ana picha yake vile alihubiri hiyo sermon, inakuwa sermonized. Unaona? Na hata sisi kutoka ambassador tunaweza kuwa watu wanasoma historia yetu, si ndio? Start of the world. Sabbath School mahali tunapaswa kujifunza neno la Mungu na Bible study, watu wanajifunza. Yesu, watu wakaondoka wakaenda manyumbani kwao, na Yesu akaenda mlima wa Mizeituni. Na tunapoanza kuangalia, kumbe watu wako na manyumbani kwao, na Yesu ako na mzeituni. Yesu anaenda msituni kufanya nini? Tunaanza kuangalia msituni ni nini? Mlima wa msituni ni nini? Ni kwa nini Yesu angependa kwenda mlima wa msituni? Kwa sababu ya kwenda kuomba. Hivyo kila mmoja wetu anapaswa kupanda mlima, lakini si mlima wa Torimatoero au mlima wa ile milima watu wanapanda. Ukienda kwa hiyo milima kuna inakuanga na hata na mattress. Kwa nini? Hiyo milima ni hatari. Lakini hii mlima wa Yesu ni kuamaanisha, anasema uende kwa magoti. Ya hata wewe vuta area. Si ndio? Si lazima uende kama ndugu yetu Ebeneza alienda kule Meru Central, pale kuna cape kiko hapo. Alipoenda kuomba, Ebeneza alikuwa rafiki yangu sana. Alipoenda kuomba, kumbe kuna watchman ameuawa hapo Katita. Na chokora waliona wale walimuua wakiingia kwa hiyo cave.
Hivyo yule alipatikana kwa cave akiomba ni Ebeneza, na aliuawa na akachomewa pale pale Katita. Unapoenda kwa maombi, chunguza unaenda wapi. History of the Sabbath School. History ya Sabbath School ilianza mwaka gani? Nataka kukuambia General Conference iliweza kutenga Sabbath School mwaka wa 1879 78. General Conference Association was organized. Sabbath School ya kwanza iliweza kutengenezwa kutoka General Conference. Nataka kuambia wakati ilikuja karibuni kabisa. Sabbath School ilianza mwaka gani? 19 lessons ilianza kusomwa za kwanza watu wazima 1887. Serial of lessons designed for adult began publication. This became the senior Sabbath School lesson quarterly. Hiyo tunasoma wakati huu. Ilianza mwaka wa 1889. Youth lesson ikaanza kusoma mwaka 1869. Tunaweza kuangalia Sabbath School offering ya kwanza kutolewa ilikuwa 1878, Sabbath School offering. Na Sabbath School offering inaenda kufanya kazi gani? Sabbath School offering inaenda mpaka General Conference, ni ndio inafanya kazi ya Sabbath School kuhubiri mambo ya Sabbath School katika NECF mpaka Union mpaka General Conference. Hiyo pesa zinaenda pia na tena zinaturudia kwa njia nyingine. Inafanya kazi nzuri au kwenda kuhubiri nchi zingine mahali habari njema itafika. Highlight of Sabbath School history. 1853 first Sabbath School ilifanywa kule Rochester, kule New York, founded by James White mwenyewe. Na walikuwa washiriki wachache katika nyumba, walikuwa watu 25. Na 1863 first series of the Sabbath School lesson adopted by for children. Historia hiyo tutawasimamia wakati tutapata siku ingine. Nimepewa wana hawa na nitaka tupate kuchangia. Sabbath School maana yake ni nini kwanza? Nataka tuangalie Department of Sabbath School kazi yake ni nini? Sabbath School Department in Division, Union and Conference and Mission. Imewawanywa hiyo vitengo vyote na ina function vizuri sana, wanatengeneza material na tuko na viongozi wa Sabbath School. Hizi Sabbath School, tunapozungumzia Sabbath School lesson, Sabbath School teachers wanafaa kufanyiwa training. Wanakutana mapema, wanaongea kitu kimoja, kwa sababu Sabbath School tunafaa kuwa watu sita, tuna watu nane. Wakisiti wengi, hiyo kama klasi kina kwa watu 12, hiyo ni lesson mbili siku hapo mara moja. Na inafaa kwa kila lesson watu waongee, kila mmoja aongee. Ni kwa nini tunaenda katika Sabbath School lesson? Dakika 25 zinakuwa saa kuangalia wale members. Kwa nini fulani hajafika? Si kuona Patrick last Sabbath hakukuja. Arabu, natumia jina lako mzee. Arabu kiongozi wa hiyo lesson, coordinator na mwalimu, tunapanga kwenda kutembelea Patrick. Oh, tunafika kwake huko tunakuta alikuwa mgonjwa. Tunaleta ripoti kwa mzee wa kanisa. Kiongozi wa Sabbath School. Tunamwambia Patrick ni mgonjwa. Kiongozi wa Sabbath School, superintendent, yani ndio tumeita ndio super. Ehe, anapeleka hiyo ripoti kwa council. Council yake. Wanaketi, ikiwa ni jambo kubwa, wanaambia mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa anapeleka kwa baraza. Naona hiyo Patrick amefaitika na tumemtembelea. Na tukiona kama amerudi nyuma backsliding, sasa Sabbath School kulingana na ile lesson tunaenda kufanyia Sabbath School kwake nyumbani. Tunasema sisi hii lesson ya leo hatutakutana kanisani, tunaenda kwa Patrick, tunaenda kufanyia Sabbath School kwake. Tunaenda tunaimba, tunasoma lesson, tunafanya kila kitu kwake siku hiyo. Si unaona atarudi Sabato hiyo ingine atafanya nini? Atakuja kanisa. Sasa Sabbath School members ni kina nani? Ni wote, watoto wote, hata wale wamebatizwa na wale hawajabatizwa. Sasa wote wanakuwa Sabbath School members. Na hao wote wakati Sabbath School inafanya election, tunasema organizing the Sabbath School in the local church. Wakati inatengenezwa, viongozi wale wa Sabbath School wanachaguliwa na church board.
Na kuna wengine sasa Sabbath School Council wanaketi wanachagua ni akina nani. Assistant division leader, huyu kazi yake ni kuangalia malesson yote, classes wote wako na lesson, hiyo ndio kazi yake na kuhesabu watu wengine. Division secretary, yeye ni kuchukua ripoti ya siku hiyo. Music director, yeye pia anakuwa wa hiyo council. Pianist, organized, naye anakuwa kwa hiyo council. Teachers wanakuwa kwa hiyo council. Greeters, kwa hii kanisa inafaa kuwa na watu wa kukaribishana, wanaitwa greeters. Na wakati mna select, chagua watu wale wako wameumbwa na hiyo talent ya kusmile. Si ndio kiongozi? Kama you are a stone face, huwezi kuchaguliwa, kwa sababu mtu anakuchagua Frida akachaguliwa kwa hiyo idara, ana smile, bibi ya Patrick ana smile. Unajua wale mimi naangalia watu wa Temosi, mwingine kiongozi huyo naye akismile. Unajua watu wale wana ukija kuchagua Muhindi Muhindi ndugu yangu, unajua ukichagua mtu yule yako stone face, mtu anaona ai, hii kanisa naingia labda wamejitayarisha vita, si ndio? Sasa hapana, greeters ni mtu ana smile, anakuambia welcome, welcome, anaingia. Akiingia anaona oh, deacon anamwambia kaa vizuri, anakaribishwa na keti vizuri. Tunachagua hao, na kuna wengine wanaitwa ushers. Ushers ni watu wanafaa kuwa na hata wao wako na punch, wako na kitu ya kuonyesha wao ni ushers, wanakusanya sadaka. Watu wa kukusanya sadaka wanafaa kutambulika, wanajitambulisha wao ni ushers, kwa sababu hata mimi nikitokea nianze kukusanya na halafu nikikusanya niondoke niingie kwa kichaka, nani atajua mahali nimeendea? Hivyo watu hawa, pesa ya Mungu inafaa kulindwa sana. Jambo lingine, wakati wa kuchagua walimu, hatukuji kulecture, hatukuji kufundisha, yaani tukuji kusermon. No, ni discussion. Lesson ni discussion. Otherwise nilisoma nyumbani na wewe ulisoma nyumbani. Nikuuliza kama lesson ya leo, vita vilianzia wapi? Vita vilianzia wapi? Mbinguni. Nani alianza vita? Shetani. Sasa tukianza pale tunaenda tu Ufunuo 12, tunaanza kuchambua pale, halafu tunaulizana maswali, tunamaliza. Ni nini tunaingia katika lesson discussion? Jambo la kwanza kabla tuingia lesson discussion, tunaenda kitu kinaitwa lay activity. Lay activity. Ni watu wangapi ulisaidia? Mimi nilikuwa nakula miwa tukashare na chokora. Mimi nilitoa shilingi 5 nikapea mhitaji. Mimi nilitoa unga, ulitoa unga unafikiria ulikuwa kilo ngapi? Ni kilo 1. Kwa hivyo ulitoa 75. Si unaona sasa? Tunaandika in amount ni pesa. Halafu hiyo report tunaituma CKC au Union. Tunatoa kazi ya ile tumefanya the whole week kwenda nyuma. Alafu lessons discussion inaenda na 20 minutes. Si umeona? Hivyo hakuna nafasi ya kuja kupoteza hapo kwa lesson. Sasa tunapoingia kwa lesson, hatukuji kusoma lesson hapa. Lesson tulisoma nyumbani. Tunakuja direct kwa maswali. Jumatatu tukulisoma mna gani unaelewa? Tuku naweza kusema mzee Tuku uli ni anaposema mwanamke katika kitabu cha Ufunuo 12, Tuku unaielewa nini? Tuku anasema mwanamke anasimamia kanisa. Umeona sasa? Aha, na wewe malaika nyoka anasimamia nini? Ah, nyoka anasimamia ehe. Unaona? Kila mtu anatoa chifu na kila mtu anaongea kwa hiyo lesson. Tuende katika Sabbath School tuko na Sabbath School Division. Sabbath School Division inaanzia hivi: beginner ni 0 to 3, ndio wanaitwa Glando Lord Bible Study Guide. Hivyo hiyo lesson usome. Kindergarten 4 to 6, 4 to 5, on 4 to 5. Wanaitwa Kindergarten Bible Study Guide. Primary 6 to 9, Primary Bible Study Guide. Junior 10 to 12, PowerPoint. Teenager ni 13 to 14, PowerPoint. Youth 15 to 18, Cornerstone. Young adult 19 to 35, wanasoma lesson inaitwa Collegians Quarterly. Yaani hao watu wako 35 Na kama umfika tate wewe huwezi kukaa kwa youth wewe. Wewe ni honorable ukikuja kwa youth ministry, wewe ni honorable. You are honorable. Mtu ako honorable always hakai na watoto. Si ndio? You are honorable. Hata waisi unafaa uketi nyinyi honorable peke yenu ili muweze kudiscuss lesson yenu ya colleges. Alafu tunakuja adult 35 to 100. Inaitwa adult Bible study. Umeona sasa? Wakati tumeenda hizo lesson tunaelewa, unajua lesson ya hawa vijana wa hawa watu wakubwa wanapokutana na wanayuti hawa wadogo hawajielewi, eh? Hawa ambassador hawajielewi, wako katika ulimwengu unaitwa ulimwengu, yaani hawajielewi. Hivyo hata akiambiwa mambo ya mapenzi yeye ni rahisi, ako yani ako nowhere. Unaona sasa? Lakini mtu 35 tu kwenda juu ni mtu mzima, ni mature. Na huyu mwingine ni young, hao wengine 14, 13, na hao pia wanataka explorer, wanataka kufanya experiment. Nasikia sasa? Hivyo mpaka tuwaelewe, tuelewe. Sasa tunapoingia katika youth and young adult division 15 to 18 inasema hivi: if there are few young people of this age, they should meet with the adult for the program and have their own lesson study as a group. Hata kama wako wachache wanaweza kujiunga na hii group ya watu wazima, lakini wawe na lesson zao, wakati inafundishwa na wao wanaendelea pamoja. A Sabbath school organized in local church. Sabbath school council. Kwanza wanaketi walimu na kiongozi wao na viongozi wao. General Superintendent, Assistant Superintendent wanakuanga wawili au watatu. Arabu Children Division, Junior Teenager Division, Youth and Young Adult Division and Adult and Division. Hao wote wanatengeneza council. Council, pesa za Sabbath school, Sabbath school asipaswi kuwithdrawing na kiongozi wa Sabbath school peke yake without knowing ya council walipitisha lini na mzee in charge wa hiyo division, na anafaa kuwa pale. Tunataka withdraw pesa za kwenda kununua lesson, kwa sababu Sabbath school vile inaendelea inaweza kuwa na pesa nyingi kuliko department zote, na hivyo kiongozi hapaswi withdraw pesa peke yake. Tunapoangalia Sabbath school, maana ya responsibility of Sabbath school personnel. General Superintendent, the role yake ni gani? The role ya Sabbath school superintendent, yeye ako ni kiongozi ako overall, kuangalia kununua, kuangalia kila class iko na lesson, kila class iko na lesson na walimu, na kuangalia, anapoangalia siko na walimu, kuhakikisha hiyo siku imeenda vizuri na masaa yametumiwa vizuri, kwa sababu kama kiongozi hatachukua muda wa kuangalia, hata waisi matangazo yatachelewa, hiyo the whole day kila kitu kitachelewa na hata sermon itachelewa. Na ni vizuri kuangalia Sabbath school amepanga mapema, Sabbath school inaanza saa ngapi na Sabbath school inaanza saa ngapi, ili masaa ya matangazo yaweze kupatikana na pia ya sermon yaweze kupatikana. Kama tutaharibu Sabbath school, tutaharibu the whole day. Tunaangalia kazi ya assistant superintendent, kazi yake ni gani? Ni evangelism, kuangalia maeneo ni wapi tunafaa kupeleka ujumbe, ni kama ni go down. Hiyo ni mtu wa maana sana, anafaa kumsaidizi wake. Yeye kazi yake ni effort, ni effort, ni effort, outreach kazi yake, na pia akiwa kwa kanisa anasaidia kanisa kuangalia activity, vitabu vimenunuliwa, programs zimetengenezwa, na pia awe mtu ako karibu na viongozi wengine wote, anaweza kuwasaidia kuwa na urafiki wa karibu sana. Sabbath school kuwaweza kuwajulia members wako salama. Jambo lingine, Sabbath school yeye pia anafaa kuchukua namba zote za washiriki, all contact, ili aweze kuwajulia wakiwa nyumbani, Familia wako nyumbani vizuri, na ikiwezekana kama uko nyumbani umenunulia mtoto wako lesson, umenunua lesson yako, lesson zimefika, amekwambia kimbia nunua lesson yako ili usomee lesson yako nyumbani na mtoto wako asome lesson nyumbani, mkija kanisani pia au amewanunulia lesson. The adult and young adult division ni the role yao ni gani? The role of the division leaders is to oversee the Sabbath school program and lesson study of the division. Assistant may be chosen by the work of the division leader. Yeye angalie vikundi vyote vimeketi na vinaendelea kufundisha vizuri. Anachukua ripoti pale, anakusanya sadaka ya Sabbath school na pia anachukua ripoti, anasema tulikuwa watu wangapi. Ehe. Kazi nyingine ya Sabbath school ni gani? Youth Sabbath school teachers nao ni akina nani? Wao nao pia wachaguliwe, wanaweza kutumia masaa yao 8 katika wanapokuwa nyumbani, wanapokuwa kanisani, wanaongeza hayo masaa yote inafika masaa 8, wanajuliana hali vile kazi ya Mungu inavyoendelea. Sasa tusome mambo ya characteristic of youth. Tabia ya wanayuti ni gani? Tunapoangalia responsibility yao kama watu wazima, wanayuti watu wazima, jambo la kwanza, these years are some of the most stressful in life. Ni watu wako na stress, wanakosa kazi, wako na harakati ya kutafuta wachumba. Yaani sasa najua hata mambo ya kanisa hawatulii. Na ukiwa wewe ni mwana youth EH, ni vizuri kutembea kwa makanisa. Tembea. Usikae kwa kanisa moja, hapo hujafungiwa. Tembea ili ujipatie. Yeah. Anaweza kuwa ako Mweteria au ako Isiolo. Lakini ukikaa hapa utasema hakuna wasichana wa kuoa. Hakuna wanaume wa kuoa. Yo wana youth okay, eh? Character yako tukuelewe kama sisi viongozi. Umeelewa? Tuelewe wana youth wako na stress. Some the characteristic of this year are, jambo la kwanza, 40% of boys and 10% of girls are still going through puberty and puberty at age 15 to 15 and a half. Wanakuwa na mambo fulani. Tuwaelewe mentally, emotional, physical, tuwaelewe social, spiritually, need, mental. Yaani ujue wakati Sabbath school inaitwa Sabbath school, lazima uwe umeelewa kila mtu. Unapomapproach uwe we kiongozi, approach ukijua kila mtu need yake, mental yake. Sasa si ati ukiona kijana na msichana wewe umesema ni kutongozana. Yaani kila kitu kiko kwa mawazo yako ni kutongozana tu. Hujui kama alikuwa anamuuliza habari ya James yule ako kwa Biblia. Sasa ujue unaweza kufanya wanayuti wapotee kwa kanisa. Unaona? Lakini tunawaweka katika hali nzuri, yaani tunasema environment iko nzuri ya kumjua Kristo, ya kujielewa, ya kuwaonyesha mafundisho zaidi ndani ya masomo ile wamesoma, kama ako na degree, kama ako ni diploma, tunaweza kumweleza katika talent yake, unaweza kufanya hivi na hivi ukafaulu. Kuna wengine hata tuliwasukuma wakaoa. Wengine walikuwa wamekwama kanisani miaka nenda hawajaolewa, hawajaoa, tunawasukuma. Na kuna wengine tunawasukuma wakaingia hata wakaingia wako kazi nzuri sana. Kwa sababu sisi kama wale tuko kwa hii kanisa miaka mingi, tuko na experience kwa hii kanisa, si ndio? Si ndio madam? Tuko na experience. Sasa tunafanya kitu tunaita counseling. Hivyo tunaweza kuelewa na kuwasaidia wanapokumbana mambo yako hapa duniani. The primary division nao pia tuelewe wako na mambo yao mingi. Tunaweza kuwa hao wanao wanahitaji kupendwa, hao wa primary. Maana mimi nafundisha hawa wa 4 to 6, 4 to 6 ni watu unawaonyesha kuwapenda.
Yaani wao wanajipenda, wanataka kupendwa. Unaona sasa? Sasa wewe kama ni mwalimu, lazima ujue kupenda hao watoto unawafundisha. Hata wise madam, huo unanunua peremende na biskuti, si mbaya. Kuja nao kama zawadi na tupatie kama walimu. Unajua wakati umechaguliwa kiongozi, hata mfuko yako inaingia kwa hiyo kazi. Unasikia? Pitia supermarket nunua peremende nyingi. Na kalamu. Si peremende peke yake. Chukua vitu vingine. Sisi walimu tunakuja kusawati watoto. Mtu anajua, ai, nitakuwa najibu maswali. Unaona? Unasikia Kamau? Siku utakuwa mwalimu. Unajua kazi hiyo ndio the role. Hao wanapendwa. Lovely children. Hao ni watoto wanapendwa. Hawataki kuwakasirisha. Na tena ukitaka wakuambie mambo yote ya nyumbani, wanakuambia everything tena. Si uliona mzazi? Si ulisikia? Si ndio? Na wazazi mkuje kwa hiyo class, mnatutembelea. Kuja uketi hapo sikie mimi nafundisha. Watoto hawa wanataka na tena wanasahau sana. Nasikia? Wanafanya nini? Wanasahau sana. Ni wewe kazi yao kuwasaidia ili asike hiyo kitu. Kwa sababu utarudia mara 5 au mara 6 ili ndiye aweze kushika hiyo kitu. Ehe, jambo lingine hapa ndipo tunakuwa na familia inaitwa minister to family. Kiongozi wa Sabbath School anafaa kujua familia, familia ya Mnderi, familia ya Ngule, familia ya Patrick, anajua hizo familia, anajua hata majina, hata ikiwezekana afanye kutembea huko, anakula huko sapa. Sawa? Si mbaya kukula sapa, hata kumchinjia kuku si mbaya. Ehe, sawa ni mgeni. Ehe. Alafu tunaangalia hawa primary tena pisco ni watoto, nasema this is the monitor period of life when the children works and play are to the point association. Hivyo unapowafundisha, wafundisha kwa muda mfupi, wapee nafasi kubwa ya kufanya nini? Ya kufanya mazoezi, ya kucheza. Usiwafundishe mambo mengi, hawakai kwa klasi muda mrefu, hata waisi wao wanachoka haraka kwa mambo ya kufundishwa. Lakini ya activity wanafurahia activity sana. Na tena wanakuwa kwa haraka sana. Hivyo hao watoto tuwaelewe. Anapokuwa kanakuwa haraka hivi, unaona kama amechipuka, kama ni msichana amechipuka unaona haraka haraka, eh? Si ndio? Tuwaelewe. Sasa tuwasaidie, alafu tukae na tena wanataka tukae na wao sana. Hao watoto wasichana unaona wanapenda kukaa kwa walimu wa boy sana. Kama ni boy wanapenda kukaa kwa mwalimu madam, si ndio? Sasa yani tunapenda sana. Sasa tunapenda kukaa na wao na hata na kucheza na wao. Hivyo kazi ya mwalimu uwe karibu na hao watoto, uwasaidie sana. Wafanye marafiki sana hao watoto. Wanahitaji urafiki mwingi sana. Sasa tunaenda benchi inayozungumzia mambo ya Sabbath School. Quick look how to treat guests. Sasa hapo ndio kibarua kile cha Sabbath School. The receptionist. The receptionist system in your church. Jambo la kwanza tunafaa kuwa na meza ya kukaribisha wageni. Wageni wakija ndio wanakuwa na meza, mzee Patrick, unaelewa? Hiyo meza tunaweka karani hapo, anakaribisha wageni, tunaandika kitabu, tunanunua kitabu black book. Anaandika contact zake na anakaribishwa, anapewa na kati ya mlo wa lunch katika lunch fellowship. Na pia na kuna fellowship. Sinaona fellowship kwa kuna mbili. Hivyo huyo mgeni anasikia amefika mahali amekaribishwa. Na anapoondoka anapewa hata na salamu. Hapa ndipo kunahitaji people look for warm friendly place. Watu wanatembea makanisa kutafuta mahali kanisa liko na wa marafiki wanakaribishana vizuri. Kama mimi napenda kanisa la Kianjole. Kanisa la Kianjole sisi kama hamu tukienda pale tuko na uchi yetu. Tunaketi tunakunywa uchi. Tunaletewa chakula tunakunywa uchi. Na ukiwa na ufikiria hiyo wameni wanaongezeka. Madam, si ni ukweli? Ehe. Si ndiye mimi nimetembea. Kama kuna kanisa nimenote ni Kianjole. Ukitaka kunywa uji amo tembea Kianjole. Kanisa liko friendly. Friendly na liko live. Unasikia? Aya. They are look Looking for the right kind of human conduct. Wageni wanataka makaribisho mazuri ya salamu. Kuna salamu ya mkono. Kama unasalimia mkono, hebu salimu mkono wako uwe smooth. Unasalimia mzuri, mtu anasikia kweli amekaribishwa. Na tena unaongezea smiling. Smile. Mtu anasikia, kweli nimefika kwa hii kanisa. Ai kweli, hata akikunywa maji, hiyo salamu peke yake inamtosa. Jambo lingine, they expect courteous treatment and they expecting recognition of their expense. Wanahitaji kutambuliwa. Kama mgeni wetu kutoka Kianjole, mgeni wetu wewe, wageni wetu naona wako hata saa hii. Wanasikia wanapokuwa wamekaribishwa asubuhi, wanasikia kweli hapa ndio the place. Unaona sasa? Hivyo anytime anaweza kuchange, alete jina lake hapa, unaona? Kwa hiyo salamu tu peke yake. Frida, kama hiyo tutakaribu sana, karibu sana vizuri. Mgeni anaweza kusema, hakuna haja niende Mweteria, hakuna haja niende Central, wacha nikuje wapi? Ambassador. Na kwa nini hata hiyo lunch imeandaliwa vizuri? Mama Kambuto, siku moja surprise kanisa. Nipitia pale nunua yogurt na Del Monte. Watu wanameza hapa wanasikia, ai, hiyo ni kanisa, ai. Mahali watu wanakunywa hata Del Monte. Unajua ni wapi nilikunywa? Nilienda huko New Life. Kapeleka kwa Haide. Nikaenda kule Kosere. Wajaluo Mera. Yaani unajua kukaribishana. Nikakunywa maziwa ile ya kienyeji na ugali. Sikia. Yaani nilikaribishwa. Unasikia mgeni Jadero. Wewe mgeni anatunzwa. Jambo lingine ka Sabbath school inafaa kufanya. Who walk in your church door? Ni nani anakuja kwa mlango yenu? Wakati mgeni anatembea kwa mlango wenu, anahitaji watu wanaomkaribisha ndani ya kanisa, wanamuonyesha mahali anaketi. Wanamuonyesha mahali anaketi. Na jambo lingine sasa, huyu mgeni anahitaji kama anataka kutafsiriwa, tutafute mtu wa kumtafsiria kama kuna lugha inahitajika, kama haelewi Kiswahili, kama yeye anaelewa Kimeru peke yake, watu wa kumtafsiria. Tumuonyeshe asiwe na uoga. Jambo lingine tunamuonyesha choo iko pande mahali fulani, na in fact hii ni kanisa, tuko town, hivyo tununue tissue. Tununue tissue za wageni. Ndio sababu tunatoa Sabbath school. Tunatoa Sabbath school sada offering. Sabbath school offering inanunua tissue, inanunua lesson, inanunua maji ya wahubiri. Ule mhubiri wetu alikunywa maji leo. Ni yeye mhubiri. Maji inawekwa hapa, maua inabadilishwa, maua inafaa kubadilishwa, hii maua imekaa hapa sana. Tuna change. Alafu naangalia Sabbath school, anunue hii kitabu, hii kitambaa ni ya Women Ministry. Hivyo kikimaliza kazi, hii sasa ni Sabbath school, inunue kitambaa yao. Unaona? Kufanya pulpit decoration. Hiyo pesa ya Sabbath school ndio inafanya. In fact nikiwa Sabbath school, kiongozi wa Sabbath school, hii pulpit na pulpit ile ya koje ni sisi tulinunua kama viongozi wa Sabbath school. Ile pesa, hiyo sadaka mnatoa. Unapotoa sadaka toa nono kwa sababu inafanya kazi nzuri. Unaona hii pulpit ni nzuri na ni ya kioo. Kwako hakuna kama hii. Si unajua hivyo? Nyumba ya Mungu tunafaa tuiembeze vizuri. Jambo lingine, lunch, invitation of lunch. Wakati tunaalika wageni saa ya lunch, hebu tuweze kualika na waweze kusikia kwamba wamekaribishwa. Nawe katika wiki mzima, unajua mimi nimesema kwa mawazo yangu, mimi nitakuwa naleta mchele. Na mwingine anasema mimi nitakuwa naleta matunda, mimi nitakuwa naleta miwa, mimi nitakuwa naleta uji. Na huyu anasema mimi nitakuwa naleta maziwa. Unasikia sasa? Unaona mgeni akija anakaribishwa yogurt, uji, anakaribishwa na matunda. Ai, huyo mgeni anashiba. Neno la Mungu nakwambia, acha nikwambie, Sabbath school kanisa haihitaji kuwa ni mahali watu wanaonekana wako na hasira. Watu wanafaa kuwa na furaha, furaha sana. Ni mahali tunahitaji. Hebu tuangalie. Kuna mambo tunahitaji kubadilisha. Unchangeable people. Unchangeable people tend to the suspicion and fearful of the church people. Unapochagua asa, mtu anakaa kama anataka kupigana. Unajua sisi hapa hatutaki wale watu wanakaa kwa paa, wale wanaitwa mna gani?
Undertaker, wanaitwa nini? Bouncer. Sisi hatuna haja na bouncer hapa. Kama wewe umejenga, wewe hata kusadaka ukusanyi. Unasikia? Hapa tunachagua watu, si watu wa kuogopwa. Unasikia? Tunachagua watu kama Junior, kwa wapi Junior? My friend. Anasmile mtu kama huyo, mtu anaona kweli. Zinaona kanisa tunahitaji kuwa na mambo yale yanayofurahisha watu, kuweka watu pamoja. Ni mambo kama gani? Ni Bible study. Bible study, unabii, afya, family life. Vitu hivi vinaleta watu wanasikia wako kwa kanisa. Make sure church has planned to ensure that visitors are either invited to lunch at someone home or to church fellowship dinner. Tuwe na kadi ya dinner. Wageni wanakaribishwa nyumbani. Kama tunasema wageni leo, wageni fulani wanatembelea Ayubu, kiongozi wa Sabbath School. Sasa kusema wageni fulani, unajua kama kwetu tunaenda manyumbani. Fulani wewe, Patrick na wageni fulani, wewe kanda na wageni fulani, wewe na wageni fulani. Watu wa kule wakija wanakuja wakiwa wameshiba. Lakini kama ni tunakula pamoja hapa kanisani, wacha watu wapewe chakula washibe vizuri. Na tena ikiwezekana chakula watu washibe sana. Chakula kiletwe kwa wingi. Large church organized group to host dinners every Sabbath. Kama tutaweza kusema ni familia ya Kamau, tunatumia jina lako tu. Ni familia ya Kamau ndio watatupikia lunch ya next Sabbath. Kama hatujafika mpango huo, saa hii ni familia zote tunaleta chakula pamoja. Umeelewa? Lakini kanisa likiwa kubwa na Kamau atakuwa ametajirika, amekuwa na gari, anaweza kupika ile sufuria kubwa mchele na apike uji na tuletee na nyoyo. Sasa unasikia ni familia yake inapika hiyo sabato. Unaona? Kuna makanisa family inapika peke yake. Hatutafika kiwango hicho. Ebu kila mgeni aweze kukaribishwa katika lunch vizuri na mgeni aweze kusikia amekaribishwa. Lakini isifike wageni wakati wa chakula kinakuja tunang'ang'ania chakula kwanza, alafu wageni nao wanakuta ile inakuwa self what? Service. Yaani mtu anajipakulia mwenyewe. Hapana. Hii tuwe tuna serve, si ndio? Ili kila mtu aweze kupata hata kama ni mkate kidogo unazunguka kanisa yote. Umeona sasa? Ili isije kusema mama Kambuto amekula peke yake. Si unasikia hivyo? Mama Kambuto inakutumia, si ndio? Yani mfano. Lakini chakula kinapo serve wote, hakuna manunguniko yoyote. At the church fellowship dinner, it is important to see visitors with the members so they feel welcomed at a part of the fellowship. Ni vizuri kukaa washiriki pamoja na wageni wote pamoja. Si ati wageni watengwe peke yao, wapelekewe chakula peke. Hapana. Tuwaketi pamoja, waone kile tunakula pamoja. Umeona sasa? Often visitors are asked to go through the service line first. Kama ni sehemu ya kama pale watu wanajiweka laini, basi wageni wawe wa kwanza kufanya nini? Kuwa kwa laini mbele, si ndio? Waende wachagulie chakula. Kama kanisa litafika wako, wacha waketi chini waletewe chakula. And so feel ignored by the members of the church. Unajua sometimes visitors wanakosa hata chakula wakati watu wanaenda kwa laini. Hivyo members wanafikiria, unajua members hawajui huyu ni mgeni. Si unajua hivyo? Ni viongozi tu ndio wanajua hawa ni wageni. Ni vizuri black book inunuliwe ya kuandika visitors. Na ni vizuri visitors waweze kusign vile wanapoingia asubuhi. Cha ni nini kinatakikana kwa visitors? A smile. Wacha usmile. Kama wewe ni usher, wewe ni deacon, wewe ni greeters, smile. We need smile.
Ili mgeni aweze kusikia ako welcome. Jambo lingine, warm sign of welcome. Kuna njia ya handshaking or what? Unajua kuhug, sisi hapa si vizuri kuhug. Mama Gerard, I am a man, you are a woman. Si vizuri ni kuhug na mke wangu akiona, si ndio? Mke wangu ataanza kufikiri au mwingine ataanza kufikiria kutoka hapa tuko sasa, oh. Lakini kama ni woman woman kwa woman, wahug peke yao, si ndio? Men by men, men. Lakini kama ni handshaking nayo pia, let Mama Kambuto, let me explain. Si ati nikisalimia Mama Kambuto mkono wangu nakatalia kwa mkono wa kama Mama Kambuto dakika kama 5 hivi. What for? Wacha salamu, hebu nisalimie huyu. Hebu salamu iwe hivi tu. Salamu hivi tu, hivi tu, hivi tu. Lakini si salamu ikae hapa. Ikae hapa. Hapana. Hiyo nayo si nzuri. Sasa wale wanasalimiana wache ikuwe tu vizuri. Iwe ni order. Nafikiria hiyo sehemu ya wageni tumeielewa vizuri. Sabbath school. Effective response, receptionist system. Wale wanaokaribisha wageni ni mambo gani wanapaswa kuwa nayo? Make sure you have enough greeters to give individual attention to guests. Hey, Sabbath school superintendent, ita council yako, chagua greeters haraka, kwa sababu wageni waliingia hapa asubuhi hawakukaribishwa, hawakusalimiwa. Frida, umeona watu hawakusalimiwa. Kamau, vile unasemaye hukusalimia watu. Unaona? Tunahitaji wageni wasalimiwe, wakaribishwe, wakuja kwa kanisa, wakae kwa kanisa. Know where they should sit, hata waonyeshe mahali pa kuketi. Na si mtu akuja ajichagulie mahali anaketi. Kuna wageni hata ukimwambia simama hawezi simama. Anapaswa kupewa assistance. Unataka ufanye nini? Mimi tu nitaandika nipee kalamu na karatasi niandike. Mimi sitaki kusimama, sitaki kujulikana. Apewe, afanyiwe hayo yote. Si umwambie wewe simama, wewe simama. Unajua kuna watu hawataki kusimama. Wengine ni very shy. Jambo lingine, know where church facility are, Sabbath school room, kuna restroom. Kama ni mama na ako na mimba, restroom, anaonyeshwa mahali pa kupumzika, na akitaka kulala alale, aende kwa Musa wakati wa lunch. Wakati wale wa kutengeneza kanisa wako wapi? Wale wa kiongozi wa building wako wapi? Ako hapo nje. Mwambie wakati wa kutengeneza kanisa asisahau kutengeneza room ya restroom ya wamama. Kwa sababu hii kanisa si la alifungi, ili linaendelea kuongeza kila wakati. Nataka members wengi. Alafu jambo lingine tunahitaji ile inaitwa room ile nyingine. Ile room imeitanga mna gani? Kuna hatutumii jina toilet. Inakuanga na kioo hapo, toilet hapo na maji ya mikono hapo. Inaitwa mna gani siku hizi? Washing room. Yes, ndio. Hiyo naye pia mumuonyeshe washing room mahali iko, aweze kujua anapoketi kwa kanisa, si ati anasumbua sumbua tiko ni nionyeshe nionyeshe. Hapana, anaambiwa. Jambo lingine, ask question, is there anything special guests should like to know? Unahitaji usaidiwe zaidi. Anything they will like to use to see. Ni nini unataka? Kama kuna swali lingine, mgeni anaweza kuuliza. Develop welcome back. Kama kuna gari, mwambie gari yako inafaa kuwekwa upande ile, au kama kuna pikipiki inawekwa upande ile. Huyu mgeni anahitaji kuonyeshwa na kujua mambo mengi ndani ya kanisa. Anataka ajue mzee wa kanisa, ajue pastor, ajue kiongozi kama ni deacon. Anataka most wengi wanataka kujua wazee wa kanisa, kwa sababu kuna mambo wako na mambo fulani, kuna sababu fulani zimewaleta, hivyo wanahitaji kusaidiwa sana.
Tutoke kwa wageni sasa, alafu niwapee maswali. What to put in information packet. Jambo la kwanza, map of Sabbath School. Tunahitaji tuwe na map ya Sabbath School rooms and church plant. Some history of the church, a list weekend day activity church as Bible study group. Tunahitaji tuwe na map ya Sabbath School, room and church plant. Some history of the church. Pioneer walikuwa wangapi? Wale walitengwa kanisa hili walikuwa wangapi? Ni nani walikuwa pioneer? Nani alikuwa wa kwanza? Secretary nani na nani? History iandikwe. Hivyo kiongozi wa Sabbath School, msikie kuna kazi. Hivyo uketi na council yako waanze kuandika historia. Waanze kuandika historia, itakuja kuachwa na wewe utaiacha. Utakuwa kujua kanisa lilikuwa, mzee wa kwanza alikuwa anaitwa Njoroge, ilikuwa mwaka fulani, alikuwa na wasee so and so, secretary wetu, treasurer wetu alikuwa so and so. Uandike hiyo story vizuri. Alafu jambo lingine, some history of the church, a list of weekend day activities such as Bible study group, Pathfinder Club, health classes, and Adventist Community Service Center, Family Life Workshop, and evangelism seminars, a list of Adventist believer, a phone number of key church personnel, information about the local Adventist school. Kama tunahitaji kanisa kinapoendelea tutakuwa na wifi, tunahitaji kuwa na contacts our members, tutakuwa na WhatsApp ya ambassador tuko nayo, na hiyo WhatsApp admin ni akina nani, na kama Pathfinder wanataka kufungua WhatsApp, hawezi kufungua WhatsApp na ni ya kanisa without knowledge ya nani? Ya kiongozi wa Sabbath School, mzee wa kanisa na pastor na treasurer na secretary. Unaona? Hao ndio tunaita admin. Msikia hao nimekusomea? Hao ni tunaita ex officio au wanaitwa ni ile council ya juu zaidi. Sasa mpaka tuwe na hiyo vitu vyote vikiwa vinaendana pamoja. Hivyo tusije, unajua saa hii sioni wana youth wengine hapa kwa sababu ni Bible study, wako wapi? Hata yule alinileta ako wapi? Unaona? Vitu vingine tusifanye tuwe nje ya Sabbath School. Sabbath School pia iko na program, the format of program, kuna program ndefu na program fupi. Kama kuna mambo yako kwa hii kanisa, kuna mambo yako kwa hii kanisa, tuseme kuna ubatizo na Pasaka. Bas program iwezi enda normally. Program inakuwa short. Hivyo kuna vitu anakata, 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 alafu ndio ingiane na hiyo mambo mengine. Alafu hata yule anaenda sermon kwa sababu ni Pasaka, anaenda na sermon, sermonette. Naona sasa, lakini nalenga nini? Pa Pasaka. Ili ndio masaa ya paki au yaweza kuisha. Uwezi hapa kuna programu ndefu na programu ndogo. Sasa swali. Nani ako na swali kuhusu Sabbath School? Nani ako na swali? Program ya Sabbath School asubuhi, Type of Sabbath School Action Unit Program. 9:15 song service. Hebu sikiliza. 9:25 welcome prayer. 9:30 music special future. 9:35 World Mission Report. 9:45 action unit begin. Outreach time 25 minutes. Lesson study 35 minutes. 10:45 the benediction in classes. Or 10 to 45 end. Tumemaliza lesson classes. Sasa kama wewe utaenda mpaka umalize Utaki kutoka kwa klasi yako. Lesson inafaa usomee nyumbani. Na lesson inafaa tunakuja discussion peke yake. Alafu Sabbath school ni mahali pa kutrain preachers. Hivyo unapoambiwa twende Sabbath school mbele, na wewe kama ndio utatupatia Bible study ya kwanza, tumekupatia kitabu cha Step to Christ. Unakuja hapo au tumekupatia kitabu cha John 3 verse 16. So tufanyie Bible study hiyo. Sasa wewe unakuja hapo unatetemeka siku ya kwanza. Sabato hiyo nyingine tena tunakupatia, unakuja unatetemeka kidogo. Ile sabato nyingine tunakuja sasa unatetemeki tena. Wewe sasa umekuwa mhubiri. Kutoka hapo tunakupeleka hata Hereford kwa sababu wewe ni pastor. Nasikia? Sasa hapa ni mahali pa watu wa kutrain. Hivyo kila mtu ako hapa member wa Sabbath School anafaa kuletwa hapa mbele. Na si Sabbath School ni Mr. Tuku peke yake ataonekana Sabbath School hapa. No. Sabbath School ya ambassador iko on, iko live. Inaonekana iko live kwa media. Kwa sababu kila Mituku anaonekana, Mituku anaonekana, Mituku anaonekana, itakuwa itanoit watu, si ndio? Wacha Sabbath School iongozwe na msichana wa huyu, na iongozwe na ndugu yake, na iongozwe na hiyo siku hiyo nyingine na Frida. Na unaweza kusema Frida wewe ndio utakuwa kiongozi. Si lazima amechukua uongozi wako. Ra, unasema wewe ndio utakuwa kiongozi, mimi na Cape Town. Au ni familia ya Patrick. Patrick anaimba, mke wake anafanya na watoto wake wanafanya, hiyo Sabbath School inaongozwa na hivyo. Au Sabbath School ina change, una change nini? Formula. Si haitatengenezewa ikae mahali moja hivi. Hapana. Tunaweza kuketi upande ile, tunaweza kuketi upande ile, unaweza hata kuannounce kutoka upande ile. Unaona sasa? Yaani unafanya kitu kinafanya kinakuwa attractive. Unasikia? Kitu cha kuvutia. Uliza swali au kuongeza.
Niko na swali. Na swali lingine. Nataka tuambiwe council ya Sabbath School ni gani?
Sabbath School Council.
Yeah.
Sikuambia Sabbath School Council ndio hawa. President na assistant wake. Wawe watatu au wanne, watano, assistant wake. Alafu children division mwalimu wake. Junior teenager division mwalimu wake. Youth adult division mwalimu wake. Adult division ile ya watu wazima mwalimu wake. Walimu wale wanasema walimu wa Sabbath School pamoja na wasaidizi na kiongozi wa Sabbath School, hao ndio wana form council. Wanapo form council hiyo na kuna mzee in charge wa hiyo Sabbath School. Sasa hao ndio wanarani kanisa Sabbath School. Swali la 34 utafikisha 35.
Sijafikisha.
Wewe uko katika group ya 19 to 30. 19 to 30 tunakuita young adult. Kwa sababu huyu senior adult ni huyu ni honorable. Honorable ni yule amefika 35 na hajaoa. Sasa tofauti ni kuolewa na kuoa. Ako hapa kwa kanisa lakini yeye klasi yake hawezi tosea klasi vingine. Anatosea klasi chake yeye mwenyewe. Na anasoma lesson yake inaitwa colleges ya watu ya honorables. Kwa Pathfinder tunawaita honorable. Nasikia. Kwa sababu wengine wote wako na lesson zao, PowerPoint, Cornerstone, Kindergarten, hao wako na lesson zao.
So ina maana kwamba ukioa wewe si youth. Umetoka kwa umegraduate hata kama uko 25 years.
Ukioa wewe sio youth. Ukioa wewe sio youth isipokuwa wakualike. Wewe ni mzazi. Lakini kama uko na ile uyuti, pia kuna grupu yenu pia inaformiwa kwa kanisa. Kuna grupu yenu na mnakuwa na mwalimu wenu pia. Si ndio Esther? Wanakuwa na mwalimu wao.
Inaitwa
Wanaitwa Young Family Adult.
Young Young Adult.
Wameoana juzi na wako wengi kwa kanisa. Walifanya harusi wengi, lakini hawezi ingia kwa sisi, hawezi ingia kwa mama yule hapo nyuma, hawezi ingia kwa huyu. Wanakiona wao ni wana form class yao pia.
Yani they are still young.